Madhara ya hii vita hii itaenda mpaka kwenye nchi the third world countries, nchi za daraja la tatu duniani, yani hizi zinaongelea zile nchi maskini. Kama hii vita hii serikali ya hizi nchi maskini especially Afrika hamjaamka, basi mtakuwa na matatizo. Iran asingeweza kufika mwezi mmoja na wiki moja right, kama ingekuwa nategemea msaada wa nje 50% angefeli. Wamejitokeza zaidi ya Wairani milioni 6, wamejitokeza Wairani zaidi ya milioni 6 kuitetea nchi yao, kwamba wako tayari kushika silaha ili waweze kuitetea nchi yao. Hawajalishi watakufa kiasi gani, they don't care as long as they are fighting for their own rights, brother, wako tayari kufa. Marekani anajaribu kuweka ugumu wa vita, lakini anajua tayari vita imempalia. Mkuu wa jeshi la ardhini Mr. George amefukuzwa kazi na Peter Hegseth, msimamizi mkuu wa jeshi amemfukuza mkuu wa jeshi wa ardhini Mr. George ambaye aliingia kitambo sana enzi za Joe Biden akiwa rais, amefukuzwa kazi na wengine wawili. Madhara ya vita hii. Last week aliresign mtu wa kitengo cha usalama wa siri aliresign. Tayari utaanza kuona madhara. Oh, najua watu wengi wanaweza wasiamini, lakini vita hii imepelekea Marekani kupoteza nguvu ya ushawishi, kupoteza washirika wa karibu. Baada ya vita hii, nchi nyingi za ambazo zilikuwa ziko upande wa Marekani zitajitoa tu. Niko hapa sasa. Kushinda kwa vita sio mpaka uone Marekani yote imeenda chini, no. Kitendo cha Marekani tu kuandamana over 7 million, it has never happened in USA history, haijawahi kutokea kwenye historia ya Marekani watu wakaandamana kuanzia mwaka 1877. Marekani 86, 76 inapata uhuru kutoka kwa Mwingereza. Hajawahi watu kuandamana zaidi ya milioni 7. Hii ni kuonyesha kwamba wananchi hawajapendeza na hali na matukio yanayoendelea, kwa sababu maisha pia yamepanda. Ndio maana Uingereza imekuja juu ikasema uchumi wa dunia saizi unashikiwa mikononi mwa Irani. Wewe unabisha? Mwingereza ni nchi ambayo imeamka kitambo. Nchi za Ulaya hapa zimepigwa fimbo na Mwingereza. Marekani kapigwa fimbo na Mwingereza. Sasa utaona jinsi gani vita hii imeleta uchochezi mkubwa na kuonyesha weakness ya Marekani. Israeli kule usiseme, wamepoteza mpaka saizi vifaru zaidi ya 30. Hezbollah mpaka leo hii Hezbollah wamefanikiwa Northern part Lebanon kusimamisha bendera ndani ya territory za Israel, jambo ambalo halijawahi kufanyika. Wana uwezo wa kutuma makombora. Juzi kwa mkia jana, kombora zaidi ya 5. Ndege zinashushwa kama wanaotega tambatamba ama mbayuwayu. Sasa unaweza kufikiria ni jambo la kawaida, lakini kiukweli Iran anashambuliwa sana. Lakini tatizo linakuja kwamba watu hawakutegemea nguvu ambayo Marekani na Israel wanaitumia kwa Marekani kwa against Iran wangefika mpaka saizi. Watu wanasema kwamba oh, Marekani hajaamua, akiamua kaka, Yaani Marekani walikaa chini wakaingia kwenye vita bila kuamua. Wewe unafikiri Marekani ni nchi ya kawaida tu unavyofikiria, ni mtu analala anaamka. Wamefikiria, walifikiria, wakaamua. Ndio maana waliomba bajeti ya trilioni 1, Senate ikaruhusu bilioni 500. Wiki ya pili tu, tarehe 12, Pentagon ikaiomba White House iongezewe bilioni 200. Senate wakasema msituletee mchezo nyinyi, yaani bilioni 700 tu wiki 2 zinaisha. Ndio maana serikali ikasema kuna watu ambao wamepata fedha ama wanapata fedha kupitia hii vita, ndio maana wataki vita viishe. Na wakaenda mbali sana, wakasema Peter Hegseth kwa nini alinunua stock, biashara ya stock ya silaha kabla ya vita vya Irani? Maana watu walijua soko huku linaweza likapanda na likashuka. Hii ni biashara ya watu. Sasa kama wanafanya biashara, Irani inafanya biashara dadi. Irani hii vita anaichukulia serious kwa sababu anajua ndo vita ya mwisho ya kumtambulisha katika dunia na ndo mwisho, na ndo vita ya mwisho kutoa uonezi juu yake kwa Marekani na Mwisraeli. Ndio itakuwa vita ya mwisho kuhakikisha serikali iliyoko madarakani ya Irani inatambulika duniani. Ndio vita ya mwisho, wao wanajua kutoa ruksa ya wao kutengeneza silaha za nyuklia. Wakichezea hapa wamepotea, hawawezi wakakubali kushindwa. Hivyo wanajitahidi kutumia mwanya huu, haijalishi wamepoteza viongozi wangapi, haijalishi wamepoteza watu wangapi, haijalishi wameshambuliwa aje, ila wao wanaichukulia ndio vita vya mwisho vya kuto kuonewa tena. Na ndio maana masharti yao makubwa, lazima bezi za Marekani ziondoke zote ukanda wa Gulf. Lazima Marekani na dunia iitambue serikali ya Irani kuwa ni serikali huru, na mfereji wa Hormuz lazima watu waanze kulipa, kwa sababu Canada wanatoza 500,000 mpaka 700,000 meli ikipita. Marekani wanatoza 700,000 mpaka 800,000 meli ikipita. Egypt kwenye mfereji wa Suez wanatoza kuanzia 200,000 mpaka 500,000 meli ikipita. China wanatoza kila meli 500,000 mpaka 700,000. Wao ndio walikuwa watozi. Kuanzia sasa, rejimu ambayo Irani wanaona wamefanikiwa kwa mipango ya Marekani ni kubadilisha mfereji ambao ulikuwa huru na kuwa mfereji wa kuanza kulipa fedha. Japo Ulaya imekaa na kusema tutaongea hili swala tulimalize, ule mfereji ubaki kuwa huru. Iran wamesema haiwezekani, kila mtu afaidike na mali yake kama wanavyofaidika wengine, meli zikipita wanalipa. Sasa utaona faida gani hii vita imeleta? Mashambulizi yanaendelea, yaani ili halina upinzani, mashambulizi yanaendelea. Irani sasa imegeuza mashambulizi kulenga vyuo vikuu pamoja na makampuni ya wawekezaji ambao sasa ndio wameijenga UAE, Qatar pamoja na Saudi Arabia na Kuwait. Hii shabaha yote inatoka wapi? Kwa usaidizi wa Mchinese, intelijensia pamoja na Russia. Na ndio maana unaona Mrusia na Mchinese wala waongei chochote, wao wanafanya biashara. Usisahau Muiran anaingiza zaidi ya milioni 140 kwa siku, 140 milioni a day. Utaona kabisa kwamba tayari hii ni faida kwao. Doesn't matter, kwenye vita lazima watu wafe dadi, yaani vita lazima watu wafe. Tuache ushabiki, tumwombe Mungu vita viishe, kwa sababu tunapoelekea ni kubaya zaidi. Kila nchi saizi ya Afrika inalia mafuta yamepanda. Kila nchi saizi, kuna nchi zilifika tu wiki ya kwanza mafuta ikaenda juu.